Matola namwamini. La kwanza, kwanza mwenyewe kanifundisha yule.
Kakufundisha? Matola?
Ni mbinafsi.
Tuanzie hapo kwa upande upi?
Wanatakiwa mtu kama yule asikae pale. Anatugharimu.
Ampe Matola timu endelee, vijana wakue.
Sisi watu wa Simba ni wapole sana. Tofauti zetu na wenzetu Yanga.
Kapombe Baba Esther hajai kuvaa hereni na utamkuta naye kavaa hereni kutokana, ila sasa hivi kaja huyu mpaka poda huyu Piko ana bipileti. Hivi kiongozi kwa utakopa unaonesha nini sasa kama kiongozi mkuu pale? Wewe utaonesha nini? Sasa yeye anavyotuletea mara nani ile marijuana akalishikilia, mara michata, mara nini. Wewe ndio logo unaambiwa. Ile sigara alivuta yule jamaa yule. Niliona katika picha ya Nodi miaka hiyo. Ye Simba pale inajifunza nini wachezaji? Ndio maana mimi nimekurudia tena. Wanajifunza nini?
Hapo hapo.
Rushaya, Rusha.
Sio Rushana, Rushai.
Rushain. Rushain.
Singida na Simba tofauti. Yaani hata ukiangalia Singida na Simba tofauti.
Sasa yule naye kabidhiwa timu afu kukutana na Yanga. Yanga kina Pacome kina nani Ekua. Tunampiga nyingi.
Bwana, hichi ni kipindi cha Nongwa. Umeona bwana, kwenye Nongwa siku zote issue kubwa ni kuhusiana na michezo. Na issue ambayo leo nataka tuongelee hapa, umeelewa, kuhusiana na kocha mpya wa Simba. Sijajua ni kocha ama meneja. Sasa nataka tupige story kuhusiana na ujio wake. Aanzie wapi katika marekebisho ya Simba? Aanzie kwenye point ipi? Nipo na ndugu zangu hapa leo. Hapa ni katika tawi la Simba Shujaa katika mkoa wa Morogoro. Hichi ndio kijiwe chetu cha Nongwa, tunapiga story zote za mpira hapa. Mambo vipi?
Safi.
Fresh?
Fresh.
Mwanangu kwema?
Bwana fresh.
Uhakika?
Kama kawaida.
Mitikazi kabisa na
Tunaendelea kama kawa baba.
Kocha wa Simba tayari amemtambua. Hivi ni kocha?
Hana kocha.
Na yule ni kocha. Yaani kwa
Meneja.
Meneja.
Yule meneja sio mwalimu.
Kwa kocha ni yupi?
Kocha bado Matola tu.
Matola yule yule.
Yule yule tu.
Ndugu zangu. Kocha ni meneja.
Meneja.
Meneja. Tunakubaliana hivyo hapo ndugu yangu.
Ni meneja wewe.
Meneja.
Kocha, meneja.
Meneja kabisa. Kocha lini atakuja sasa?
Bado mpaka uongozi wenyewe.
Mpaka uongozi?
Mpaka uongozi wenyewe utaposema basi. Ila bado kocha tujampata bado.
Sawa. Tuanzie hapa. Meneja aanzie sehemu ipi katika kuirekebisha Simba irudi kwenye ubora wake ule ambao tunazungumzia kipindi cha nyuma?
Hapo kazi ipo.
Yaani anzie wapi kurekebisha wapi Simba ambao ni sehemu gani ambayo ni mapungufu yaanze kutia misumari yake ya mkazo wa ubora wa kikosi?
Pale mbele pale. Pale ndo kuna matatizo.
Sasa mbele sikupo vizuri, mbele eti mbele kuna masteka ngapi pale Simba?
Wengi sana.
Wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza.
Mbona masteka kuna nani Mukwala, kuna wote wale mastreka kuanzia mawinga mpaka watu wa ndani wote mastreka. Maana striker sasa hivi duniani, zamani walikuwa pa msimamo mmoja. Unasikia namba 9, namba 10. Sasa hivi mpaka fullback anaenda kufunga. Sasa wote kina Mukwala, kina nani wale, nani huyu Mpanzu.
So Mpanzu.
Kwanza so si ana kazi gani? Kwani usimwache? Mtu kuita tu timu kubwa tayari kaeka kidude kinaning'inia nywele nyewe anafanya naye Pacome, wala Pacome yuko mmoja tu Tanzania.
Kwani wote wanaweka Pacome, wote wanaweka bridge kwa wanamwigia Pacome.
Pacome Day. Kwa nini atafanya nani Soa Day? Kisa ana nywele nyeupe.
Basi mtu kamua sikia basi mtu kamua kuweka utofauti, kaji update.
Akili, yani kama aliamua kuweka tofauti angeka nyekundu, au sio? Ili awe tofauti na jamaa yule. Sasa hata kujifanya yeye yani ndio yuko juu eti kaja Simba. Mbona yuko Singida kula jeka nywele nyeupe? Kisa yuko huku naye aonekane kama Pacome yani. Pacome
Simba tofauti, Singida na Simba tofauti. Yani hata ukiangalia Singida na Simba tofauti. Yaani brand kubwa ile.
Brand kubwa.
Brand kubwa.
Ndio maana kaeka nywele nyeupe naye. Hayo nywele nyeupe inawekwa kwa mtu anayejua.
Kwani yule ajui? Kaingia nusu msimu na magoli
Ana nusu msimu kule Singida. Nusu msimu tumeanza msimu sasa hivi watu bwana kuna nusu msimu sasa hivi.
Hamna kabisa.
Anapoteza kumbukumbu.
Kaingia
nusu msimu kapiga goli ngapi? 10 na ngapi? 13.
Timu gani?
Alikuwa maana kabisa.
Ni mtu ambaye ndio maana Simba wameamua kumchukua.
Sawa, sawa ndugu, sikia sawa, tuishie hapo. Kocha wa Simba, meneja mpya, aanzie wapi kurekebisha hii Simba ambayo inasuasua ili irudi katika miaka ile 21 mpaka mwisho wa 23 pale mwisho Simba kwanza kudominate mpira huu wa Tanzania. Aanzie wapi kocha meneja mpya?
Hao meneja ana kazi kubwa, hamna pa kuanzia ni pale, yani atatakiwa kidudu mtu kama yule mwalimu mkuu kama ataondoka. Maana mwalimu mkuu sasa hivi Matola. Mzee wa Ndita yule. Akikunja Yani Guardiola tunamuita Guardiola kutokana tumeona uwezo wake, sio watu wa Yanga bwana.
Guardiola yule, Guardiola.
Mechi mbili hizi. Tumeona uwezo wake.
Kwa Matola peti.
Akakutana na Yanga watamfukuza. Wampe timu katika timu nani, wamkabidhi timu katika hizi mechi ndogo ndogo. Wakisema kutana na Yanga Matola akiwepo, Majuri alikabidhi timu nani Coast huko. Tukampiga 8. Sasa yule naye kabidhiwa timu afu kutana na Yanga. Yanga kina Pacome kina nani Ekua. Tunampiga nyingi ila amkabidhi timu.
Wamkabidhi timu.
Wamkabidhi, mpira tumebadilika.
Sawa. Na wakati kocha anatambulishwa, umeelewa? Watu walizani ni kocha, lakini upepo kabadilika, watu wakasema ni meneja. Wazani kuna kitu gani ambacho kimejificha hapo ndani?
Pale yani kwa kifupi mimi naona Simba waeke katika msimamo kwamba watu fulani bana, Yanga ilikuwa inahangaika sana. Mwisho wa siku akapangusa, wakaanza na upya, wakaicheka sana kweli. Tukiingia tunakabasi suluhu, mara Onyango anakuja kutupia goli lao la mwishoni anachekelea wao. Ila sasa si toka tufanye tumeondoa benchi zima, limekuja benchi lenyewe. Sasa hivi umeona mpira unaopigwa Yanga.
Kwa nataka kumaanisha kwamba Simba wakimleta kocha Matola atoke.
Atoke.
Aje yule kocha aje na watu wake.
Timu B kuna nini kule? Kuna mwalimu nani?
Kuna Mgosi yupo kule.
Tayari babu Mgosi kila mwaka anarudi pale ampe Matola timu endelee, vijana wakue.
Eti ndugu yangu, unavyomwona Matola kwa sasa hivi anastahili kabisa kukabidhiwa timu ya Simba iongoze?
Anaweza.
Anaweza. Kabisa.
Ayapewe tu.
Lakini watu wanasema kwamba wazao siku zote waaminiwe sana. Umeelewa? Watu waamini sana kwenye ngozi nyeupe. Hii vipi kwa kuwa na hii wewe upo kwenye taswira hiyo?
Hizo imani tu ampe tu.
Wampe timu.
Wampe tu timu.
Ndugu yangu ni wa Simba. Matola sasa hivi umemwangalia katika hizi game mbili mbili za ligi kuu NBC. Matola tumkabidhi timu, apewe pale timu na Simba bwana, tunakukabidhi timu hii ipeleke tunapotaka.
Kwa binafsi mimi hapana.
Mbona umeanza kwa kuguna kwanza?
Hapana. Kwanza yule binafsi sana yule.
Matola? Sikia. Matola?
Ni binafsi.
Tuanzie hapo kwa upande upi?
Wanatakiwa mtu kama yule asikae pale. Anatugharimu. Kwani kwa mimi naongea anatugharimu. Sababu anatakiwa mtu aondoke yule. Yaani aondoke. Wao anatakiwa aondoke kabisa.
Kwamba anahujumu timu.
Kila siku wao tu. Kwa nini kila siku wao?
Si legend yule. Yule si legend, mtu wa zamani.
Hapana.
Kijiji bila wazee nisione.
Huu ni tu.
Sema sisi asilimia nyingi. Sisi watu wa Simba ni wapole sana. Tofauti zetu na wenzetu Yanga. Wangekuwa Yanga sasa hivi watu washaenda mtu nyumbani kwake. Bwana achia timu.
Hivi kwa nini Simba nyinyi kwenye upande wa kulalamikia viongozi mpo vizuri? Wewe hapo unaniambia kwamba Matola aondoke atupishe watu wa zamani. Kuna wengine wanasema pia Mangungu mtu wa Yanga. Hivi kwanza unakubaliana kwamba Mangungu ni mtu wa Yanga?
Sio mtu wa Yanga, mtu wa Yanga ataenda Simba bwana. Mtu wa Yanga ataenda Simba. Si kama jamaa tulivyomchukua kaka yetu Manara. Oh, yule babake kwa Yanga sina nini. Mwisho wa siku katulia sasa hivi. Oh, waja maafisa habari wamemtema sina nini. Maneno mengi, mradi utoa yule asuse arudi kule. Mtu wa Yanga hawezi kukaa Simba, Simba hawezi kukaa Yanga. Simuona mtu kajitahidi kukaa Simba kule Manara, kajikaza we, lakini wapi? Kashindwa akarudi nyumbani.
Hivi unakumbuka kuna mwenyekiti wa Yanga wakati Yanga inapitia mambo mengi, walikuwa wanamshutumu sana. Msolwa. Msolwa, watu walikuwa wanasema kwamba Msolwa ni mwanachama wa Simba. Umeelewa? Lakini alikuwepo wapi?
Yanga.
Yanga. Kwa ndio maana nimeuliza wanavyosema kwamba nani Mangungu si mtu wa Yanga. Wakati nyinyi kuna kipindi uongozi kulikuwa na huyo mtu Msolwa na alikuwa Simba.
Boniface Charles Mkwasa alikuwa profesa wa Tanzania. Yule Yanga damu. Hao walikuwa wanaongea kwamba yule alikuwa Simba kutokana na Yanga ilikuwa inafanya vibaya. Na wale ambao jamani tunaongea kuna kauli zingine tata. Kuna mwalimu aliondoka alitwita sisi watu fulani, sawa, kutokana na watu fulani kupiga piga kelele. Sio, unaelewa? Kwa hiyo Mangungu ni Simba, hata kadi anayo ya Simba. Tumeelewa? Sasa mnaposema yule Yanga hatuelewi. Kwa hiyo mpaka atamaliza mkataba wake yeye hatoifunga Yanga. Si ndio? Sasa sisi tutaendelea kuwapiga kwa midomo yao.
Na unapomuona umeneja mpya wa Simba, coach, yani meneja na kocha mpira wanaonekana. Wewe unavyomuona tu sifa zake. Simba unaiona ikifika sehemu fulani hivi, yani sifa za meneja wetu mpya huyo hapo.
Meneja pale kaja tu kwa mbwembwe, hamna kitu. Hamna kitu, yani mikwala kutusha kama watu wa Mexico kule, Brazil, ndio tunaona zile vitu anavyoviweka katika makwapa au nini.
Yaani hivyo usivitaje?
Mapiko alopaka.
We, ile piko tatu.
Tatu ile.
Sasa je,
wewe piko. Akaenda kwa
unamuelewa wewe?
Simuelewi tatu ile.
Tatu safety bwana.
Haifutiki.
Piko
inafutika kwa inafutika.
Sasa Sikiliza nikwambie. Leo tuangalie mechi atakayopewa asimamie, alafu tuangalie na mechi ambayo hata mwezi mmoja mbele zile za umu zipo. Wala wazungu wanabandika wajitoboi kama wabongo.
Oh, kocha kwa sababu kocha kajitoboa ni inamaanisha kwamba ni msela.
Msela atakuja kumuongoza nani Simba naye pale bwana wewe. Simba imepita watu pale, atakuja Machata, alikuja kuku kishingo pale, kaja yule mwingine albino, wote wamepita hao. Na amepita kwa mikono ya Yanga, wote wametandikwa. Si umeelewa? Ila sasa hivi kaja huyu mpaka poda huyu Piko ana bipileti. Hivi kiongozi kwa utakopo unaonesha nini sasa kama kiongozi mkuu pale? Wewe utaonesha nini? Unaonesha nidhamu gani? Wewe una michata. Haya naye nani au naye akafanya nini?
Akapiga bleach.
Ateba naye naye akapige pileti naye.
Basi huruka ya mtu zile ni kacha utamaduni, sio?
Sasa huyu kama mtu inatengenezwa.
Ndio, ni kweli, ni kweli.
Ila kazi ipo. Mtu anapiga kazi. Yaani tatuzi sikutishe.
Sio Afrika Magharibi.
Sio Afrika?
Afrika kwetu huku tuna utamaduni wetu. Sawa, Afrika Mashariki tuna utamaduni wetu. Unapotuletea ule mtu tayari unatuletea somo. Unajua mtu anapokuangalia wewe ndo nani, yani ndo modo yake. Ah, kumbe mwalimu kafanya hivi. Kapombe Baba Esther hajai kuvaa hereni na utamkuta naye kavaa hereni kutokana kama unakumbuka Pacome Day.
Sawa.
Kuna mtu
Sawa, sawa. Kwa kocha tayari kashakuja. Umempa nini bwana ana tattoo sijui piko. Simba tutegemee pira la design gani tulipe? Maana sasa hivi kila kocha anapokuja kuna neno linatolewa ni achia twende kwao. Sijui pira biliani. Kwa meneja huyu wa Simba jinsi ambavyo atakavyo itrain Simba ile kwa maelekezo yake. Kwa Simba tutegemee pira gani?
Kwa mpira naona wale jamaa, waliocheza da, achana na kule kwao walivyotandaza hapa. Kama atauleta ule mfumo Yanga nani Simba akaukubali. Samahani nimetaja timu langu ninalopenda yani. Kutokana na waganga wa kienyeji huaga mara moja moja sana wataja. Kama ataukubali ule mfumo basi itakuwa vizuri. Ila asipite kwenye mikono ya Yanga.
Sawa, ndio tutegemee pira design gani? Gusa achia twende kwao ama pira lipi kutoka kwa meneja huyu wa Simba?
Huyu meneja alokuja gusachia sio kwa pale. Pale wamepita limu ngapi na wachezaji wazuri. Si umenielewa? Wachezaji wazuri. Kama mechi uliangalia na Mungo, watu wameondoka, yani tuseme yani sehemu wameshikilia, yani moyo nini mpaka wanaondoka. Wanasema hii timu bado. Timu bado wakati wachezaji wale wale. Au kuna wachezaji waliongezeka bado? Ateba hayupo, Awa hayupo, Baba Esther hayupo. Nani hayupo pale? Yule Mwarabu wangu nampenda kweli yule beki wao. Yaani yule ndio beki.
Yupi huyo?
Yule wanamuita nani yule?
Wewe mtaje.
Huyu beki wao sasa hivi namba 5 anamaliza pale. Mzee wa kusraidi.
Rushain. Rushain.
South.
Hapo hapo.
Rusha.
Sio Rushana, Rushain.
Rushain. Rushain. Yule beki yule amepata.
We Simba. Sasa hivi ukitembea katika mitandao ya kijamii kwamba Yanga watani wanasema kwamba kwa mujibu wa picha alizokuwa anaposti huyu meneja wa Simba, yupo anakula siga hizi sigara, yuko yupo na washikaji wake. Watu wanasema kwamba tujiandae kwa pira marijuani. Wewe kama shabiki wa Simba, yaani wewe umepokeaje utani kutoka kwa watani? Kwa hiyo tujiandae kwa pira marijuana.
Asijui tuje kuona.
Uje kuona
Tuje kuona kwanza.
pira marijuana kitakuwepo?
Pia unajua itakuwepo pale kutokana si ndio anatuletea. Sasa ile sigara alivuta yule jamaa yule. Niliona katika picha ya Nodi miaka hiyo. Sasa atuletea tena. Mimi nakwambia wewe unavoleta vitu, wewe ndio mtu anakuangalia. Kama sasa hivi tunamwangalia yeye unajua. Maana Yanga bado hatujaangalia nani tumlete. Maana yeye kaletwa, tutaangalia upande wetu. Tumlete nani kumzidi yeye. Sasa yeye anavyotuletea mara nani ile marijuana akalishikilia, mara michata, mara nini. Wewe ndio logo unaambiwa. Ye Simba pale inajifunza nini wachezaji? Ndio maana mimi nimekurudia tena. Wanajifunza nini?
Mpira.
Mpira hamna pale babu.
Sasa hiyo si mpira wanajifunza.
Taja timu kubwa. Unajua mimi pale hata Simba nikienda mimi napanga timu.
Acha uongo huu.
Usituambie, tunakwambia mimi.
Huyu jamaa huyu.
Ushabiki haya.
Maneno
Maneno ya ushabiki haya.
Soma na ushabiki.
wewe kabisa.
Yaani mimi nimeona timu ile pale ya Simba, mimi nilale tu kitandani naipanga. Sasa kwa nini naosa?
Panga kikosi chako, panga kikosi cha Simba.
Mimi napanga mwisho.
Wewe ndo kocha sasa. Wewe ndo bwana mitatu.
Bwana mitatu, sasa bwana mitatu, umesikia? Mimi sio bwana mitatu. Tengua kauli. Sio umeelewa? Tengua kauli. Mimi sio bwana mitatu.
Tushaitengua. Panga kikosi chako.
Sawa. Mimi siwezi kupangia watapata memo nzima.
Si umesema, sikasema na hata akilala na amsha anapanga.
Mwisho wa siku umesikia? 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 Ile timu ya Simba. Yaani ile siji inahitaji nini hata sielewi yani.
Katika vitu kabisa yani katika Simba utata mkubwa unakuja kwa nani? Kwa Matola. Oh, kile kirusi si nini, haina maana. Mpeni timu mzawa. Bwana tumeshinda mechi 2 goli 6. Nani aloshinda mechi 2 goli 6? Mwalimu nani alokuwepo pale?
Oh, Matola kama kawaida apewe timu.
Wampe wasione kama Yanga sio anataka kimfereji. Tukimpa Matola sisi tutapigwa nyingi.
Wewe nyie mbona Mkwasa amkumpa timu?
Tulimpa. Mkwasa mbona tulimpa?
Sasa walimtimua.
Wamemtimua.
Alichukua muda kwani?
Hajachukua muda.
Mkwasa alichukua muda.
Hakuchukua hata muda mrefu hivi yangu.
Sio tunatafuta mtu.
Kutafuta mtu kivipi?
Alipokuja nani mzee wa mapenzi Zahera, Mkwasa alikuwepo.
Na ndio maana Simba hata kwa Matola wanamtafuta kocha. Akija Matola anakaa
Matola tabaki Matola tena msaidizi liko pale pale.
Ndugu yangu takumalizia sasa hivi. Za ndani kabisa kocha Yanga hayupo mjini.
Kocha Yanga kaenda kulabata. Simsimu tumesimama kaenda FIFA.
Ila unasema sikia. Yaani kwamba ile safari ile no return, hakuna kurudi.
Anarudi. Mimi nipo hapa anarudi.
Yes, kwa mnaimba nyimbo mumtaki.
Anarudi, alikuwa anaimba nyimbo ndo wale.
Arudi. Arudi.
Anarudi. Mwalimu nani? Mwalimu nani?
Ile ndo kingola bye bye unajua yule.
Yanga wanaongea.
Ndugu yangu njoo. Njoo. Sikia. Sikia.
Ataje mwalimu.
Sikia. Watu wanasema kwamba zile ndo tayari kwa lini yani baba kaondoka. Njoo ndugu yangu anatugusia hapa. Yanga ndugu yangu Simba. Simba kocha meneja tayari. Umeona? Bwana. Liga sasa hivi mapumziko jamaa ipo za South. Za chini kwamba tayari kwamba njia arudi.
Ndio.
Umeona? Kuna ukweli hizo taarifa ndugu yangu anakataa hapa.
Ukweli.
Ukweli.
Mwalimu nani?
Kesho ndoka.
Mwalimu nani?
Mwalimu anatafuta.
Sikia. Mwalimu amtafuta mwingine.
Mwingine anatafuta mwingine.
Mwalimu Yanga sasa hivi si ndio yule akaenda arudi za chini kabisa hizo.
Mwalimu wa Simba nani?
Mwalimu wa Simba? Eti mjibu mwalimu wa Simba sasa hivi ni nani?
Amjui.
Mwalimu wa Simba nini?
Matola.
Si kaimu.
Matola. Hata maana kocha mkuu.
Yanga twende. Yanga nani?
Yanga. Usachia anakuja.
Kapoa timu ya watoto huko Dodoma.
Sio yule yule Nabi?
Yule Nabi, yule Nabi.
Usachia nani?
Usachia unafahamu?
Usachia nani?
Romavic. Romavic.
Si yule kocha yule yule kocha yule baba.
Hawezi kurudi yule.
Arudi kwa nini?
Hapa mtarudi tena.
Alifanya vizuri lakini.
Alifanya vizuri, kwa nini mlimfukuza?
Nani?
Yanga.
Sasa Yanga ni makubaliano, kocha bwana kwa chini alipata timu ambayo ilimpa hela zaidi. Umeona bwana uongo?
Bangi za Bongo zaidi kampa hela zaidi imemtimzidi.
Wapi?
Kule. Alikuwa miaka mingapi? Miwili imeisha. Sasa kafanya vibaya. Kwa arudi huku kwenda kufanya vibaya. Wewe sio upepo, upepo sasa hatutaki watu wa Yanga ndio upepo watafuta wenzako huko. Upepo hatutaki, aje mwalimu wa kusimama pale vizuri. Aseme upepo, si umeelewa? Upepo hautakiwi, sisi tunataka mtu alikuwepo. Ndio wenzako atafuta upepo. Wanakuja huyu, anakuja huyu, anaondoka, anamwacha jamaa kipara yule baba. Na yule kipara akimwachia timu anakuwa vizuri. Si umeelewa? Ndio upepo anautafuta wao. Sasa upepo Kwa maana kwa matoka.
Sawa. Sawa sawa. Yote kwa yote bwana. Ligi itaanza. Tutajua kama yule kocha kaenda likizo kwao ama ndio shughuli imeishia bye bye. Maana za chini mzee wangu kama anavyosema hapa. Gusa chia twende kwao, kocha la kupendeza linarudi.
Sawa.
Umeelewa? Kuhusu Simba pia ligi itarudi. Ingawa watu wanasema kwamba huyu kocha sasa hivi alibidi awe kocha sio meneja, ila kuna vigezo akukizi. Umeelewa? Ndugu yangu, vigezo akukizi. Hiyo habari wewe unasulipata?
Nimepata.
Unaungana nao?
Mimi kuungana nao moja kwa moja siwezi kutokana mbona alikuwepo na akasimama mpaka mechi zake kamaliza mpaka na mhitaji wao, si ndio? Ina maana angefuzu pale, angeendelea kuwa mwalimu mkuu kule na angesimama katika kafu. Je, huku kwa Simba kwa nini wanamwambia hana vigezo na wakati tayari ashamchukua kama mwalimu mkuu? Sasa hizo watangazia yule meneja. Si umeelewa? Mimi ninavyojua meneja ndio huyo huyo mwalimu. Kwamba yeye ndo anao tamka kwamba mimi meneja namtaka mtu fulani mtu fulani au nataka hivi hivi. Sasa meneja huo sijajua sasa meneja wa benchi au meneja wa timu au meneja wa nini. Mimi sijaelewa.
Ana leseni ya nini?
Ana CAF.
Ana leseni ya CAF.
Yani maana yake ni hivi, si nikwambie. Kuna sheria imetengenezwa kwamba mtu akija huku Afrika huku lazima awe na leseni ya kuja Afrika CAF. Sasa yule ana leseni ya UEFA ya huku hana. Kwa lazima kwanza akasome tena apate ya kule ya huku ndio aje apewe, lakini yeye nayo ya UEFA. UEFA nayo. Lakini CAF ili kuja huku lazima uwe na leseni ya huku. Mfumo mpya. Sasa yeye hana ya huku. Kwa lazima akasome tena yapate.
Hapo nimemuelewa.
Umelisikia hilo?
Kwa hiyo yule alivyokuwa anafundisha ile nini ile hadi utatoka moja moja hapa. Alikuwa anaifundisha ile iko nje ya Afrika, haiko UEFA ile.
Ile sasa sijua, nafikiri inawezekana Afrika, si nafikiri Afrika Mashariki labda. Lakini inawezekana.
Afrika Mashariki ndio wakati Afrika Mashariki ndio kwetu, ndio watu tunacheza nao ndani nje tunawapiga.
Lakini ndio nilivyosema, ndio nilivyosema hivyo, lakini kwamba hawezi akuja Tanzania kufundisha lazima wanataka uwe nayo ile ya CAF.
Tunawatoa wale.
Inawezekana si Tanzania sijua. Uwe nayo, lazima uwe nayo ile.
Kwa Tanzania sasa.
Inawezekana Tanzania.
Mpaka yote.
Usipokuwa na ile huku huruhusiwi. Ila UEFA ya klabu bingwa barani Afrika nayo ile. Ila hapa akija lazima kufundisha ligi yetu Tanzania hii wanataka uwe na leseni ya CAF, sasa hana.
Kwa atasimama kuna UEFA.
UEFA tu basi.
Kwa hiyo ndugu wangu umemuelewa somo vizuri kwamba kocha
Huyu ndio haja kunielekeza vizuri kwamba yule wa klabu bingwa. Kwa hiyo NBC hata kuwepo hata benchi.
Na wewe ndio.
Si ndio?
Hawezi.
kwa timu inakuwa na makocha wawili.
Ila mafundisho atakuwa kama kawaida.
Hivyo.
Mtu wawili makocha.
Basi sawa. Kwa matarajio haya Simba ndio timu pekee hapa Tanzania kwenye ligi kuu kuwa na makocha wawili kwenye ligi tofauti.
Ndio.
Tunakubaliana hivyo. Sawa. Tunafunga hivyo jamani.
Na yule akakubaliana
Tutegemee. Akakubali, kaelewa somo. Umeona anatikisa kichwa.
Nimemuelewa.
Kapigwa nyundo, yani kapigwa nyundo nyingi kaelewa tayari.
Yule klabu bingwa. Yule klabu bingwa. Yule klabu bingwa Matola wa NBC. Kwa hiyo yule akienda klabu bingwa Matola anakuwa kuna majukwaa. Asimame wale.
Atakuwa msaidizi.
Atakuwa msaidizi. Na kumbe Matola atakuwa kote kote. Kwa msimpe timu Matola moja kwa moja.
Huu mjadala uishi. Ndugu wangu kakazania sana. Matola umekazania sana Matola apewe timu.
Mpe timu Matola au sio?
Simba wenyewe ndo
sio kwamba elimu uwezo wa kufundisha Matola, kipaji chicho anacho.
Matola elimu anayo.
Ila
Kipaji cha kufundisha Matola anacho. Ila leseni yake ndo bado haijafikia
Matola.
anayo. Shafika.
Matola atakuwa yani tangu afike pale Simba sasa hivi anaweza kachukua
Miaka mingapi kwanza kocha msaidizi? Miaka karibuni 10 na ngapi? 20 sijui.
20 na kitu.
Eh.
Usimwamini.
kwa hiyo wakati wake sasa hivi apewe
Akabidhiwe timu tu. Apewe timu tu kama Matola, apewe Matola, Matola huyo huyo.
Ana miaka 20 pale, zaidi ya 20.
miaka 20 sio shida. Yaani sio shida. Watu wanamwamini.
Yaani kama unamwamini msaidizi.
Wewe unamwamini?
Kama unamwamini kwa kocha msaidizi, basi mkabidhi timu. Mazima yeye atafuta kocha msaidizi wake yeye mwenyewe. Kama shaka kama sasa Matola ni bonge la kocha kwanza, mimi namwamini. Mimi Yanga.
Wewe geuka tukuone kwanza.
Yanga timu ya wananchi.
Wewe Yanga kwa Matola apewe timu.
Apewe tu timu. Ila uoga wa klabu yao kwamba Matola akipewa timu labda sababu ni mzawa, labda ndio hivyo ubabaishaji. Lakini hakuna.
Unapomwona Matola picha kocha la mpira kabisa.
Mimi Matola namwamini. La kwanza, kwanza mwenyewe kanifundisha yule.
Kakufundisha?
Yule we.
Mwaka gani?
Jamani sikilizeni tumalize hapa. Hizo shida wewe sitaki kujua kafundishwa mwaka gani. Mtu kafundishwa na Matola. Shida nini? Umeona bwana? Eh bwana. Kijiwe Nongwa. Nipo na ndugu zangu hapa, tulikuwa tuna discuss kuhusiana na meneja wa Simba. Hapa Kijiwe Nongwa kashapewa jina. Kocha wa mipiko. Umeona bwana? Yote kwa yote sawa. Tutarajia kwamba ligi ikirudi tuone yaliyomo kutoka kwake. Mpaka Simba wamemchukua kuna kitu wamekiona cha ziada. Umeona bwana? Kwenye upande wa Yanga tumegusia kidogo kuhusiana na kocha wao. Tarumbeta kubwa lilipigwa katika uwanja wa Mbeya City pale Sokoine, aondoke aondoke, na sasa hivi kashaenda likizo kwao. Tunategemea ligi ikianza atarudi. Umeelewa? Atarudi, yote tutayaona hapo ligi ikirudi. Eh bana, mimi naitwa Daniel Michael. Hapo YouTube usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili ndio kupata taarifa zote za kipindi cha Kijiwe Nongwa. Hata mwenye pia kama unataka tuje maskani kwako, kuna vibe kama la hapa kijiweni kwetu katika tawi la Shujaa hapa Morogoro, basi sisi tucheki, tutakuja tupige stori za michezo. Umeona bwana, ni short ipo hivyo mpaka pale baadaye. Shout out kwa kameramani Mohamed Morunga, yeye ndo anahakikisha hapa kijiweni katika zile fitna za mpira, stori zote sisi tunang'aa kama hivi. Eh bwana, tukutane kipindi kijacho.